Kasaco TV, we make it happen.
Okay, barabara mtazamaji wa Kasaco TV, mimi ni Chazi Msambi Alingelela, nipo kwenye uwanja wa Zone 14. Hapa bwana, tunakuja kuzishuhudia timu kubwa ambazo zimekutana kwa siku ya leo. Timu ya AFD wakiwa na timu ya D1. D1 wakiwa na ile ile rangi yao ya njano, alafu AFD kama kawaida yao ni rangi ya kijani hiyo. Kwa hiyo bila shaka tunakuja kuzitazama dakika 90 na hii ni Kasaco Cup. Sipo mwenyewe, nipo na director Omi ambaye anatengeneza mambo kwa vizuri hapa, ukiwa unapata matangazo yetu kwenye rangi nzuri ya HD, ni kazi ya Omi. Kwa hiyo bila shaka tupo kwenye uwanja wa Zone 14, hali ya hewa ikiwa ni nzuri sana, hakuna tope wala hakuna manyunyu ya mvua. AFD ambao wana pointi zao 4 sambamba na timu ya D1 Bilombe na wao wana 4. Lakini ushindi ni lazima kwa timu zote mbili ili waweze kujikatia tiketi yao vizuri sana. Kwa hiyo tunakuja kukuletea matangazo. Ikiwa utakuwa na maoni au pendekezo, unaweza kutembelea tovuti yetu Kasaco TV, unadondosha maoni yako hapo chini, alafu tunakuja kuwafanyia kazi. Kwa hiyo bila shaka anza mwanzo tayari wamekwisha anza kupeana D1 kwa sasa hivi ni wana vijana wazuri. Ndombolo namuona yuko pale, nitakuja kukutajia vikosi vya timu zote mbili, bado tunafanya mchakato wa kuweza kupata namba hizo. Ukiachia mbali AFD wana winga nzuri sana ambazo wanafanya vizuri sana, alafu hawana kile kigugumizi ndani ya box, wanafanya kazi yao vizuri sana tena kwa ushirikiano. Bila shaka Lusenga Mwamba ndiye atakayekuwa Pilato kwa mchezo huu wa leo. Afu Diwana wanapigwa, wanapata picha pamoja pale ya vijana ambao wamesajiliwa kwenye timu hili, Galas akiwa kama vile kocha wa timu ya Diwane ambaye aliweza kuichezea timu ya Diwane mpaka dakika hii amestaafu, yumo ndani ya D1 na ameweza kupewa mikoba ya ukocha. Bila shaka timu ya Fedena wenyewe bado wanapata picha pamoja na kocha wao Leho. Mambo si mabaya. Kule kuna Cesare, afu kuna mdogo fulani ambao wanamuita Tomasi, yupo vizuri sana. Ndombolo ambaye anavalia namba 10, MVP mara nyingi kwenye ligi zetu za hapa kambini. Kwa hiyo tunataka tukuletee matangazo moja kwa moja. Nipo na CO ambaye anatambulika kwa jina la Zedon. Wanamuuliza aliwahi kucheza mpira Zedon? Mahoni mseto. Na baki anatabasamu tu. Ni hatari. Mambo si mabaya, hii ni Kasaco. Bwana, kuna mpira wa dhahabu ambao utakaoachiwa kwa mchezaji ambaye atakayecheza vizuri kwenye ligi hii pamoja na zile zote tatu au ligi zingine mbili ambazo zilichezeshwa na Kasaco. Kwa hiyo ni vizuri sana mchezaji wako akifanya vizuri naweza akachukua Ballon d'Or. Kwa hiyo sijamuona Abu yupo pale namba 23. Haya bwana. Timu ya AFD Maendeleo wanapiga dua ndani ya goli lao. Okay, bila shaka tazamaji, tunaingia sasa. Wamebadili refari wakati sasa si Alusenga Mwamba Alex ambaye atakaye kukipiga hapa, yeye ndiye atakayekuwa rais wa uwanja kwa siku ya leo. Haya, tayari mzigo umeanzishwa hapa, tuone atakayewahi kutua. Moja kwa moja nataka nianze kukutajia vikosi vya timu zote mbili. Haya, naanza na timu ya D1 Venus Mwanabyobe akivalia namba 30, ndio huyo goalkeeper. Kunalo ya Tumba Wilonja Msimwa, Robert Mpenji, Rashidi Tumba Mlingaliwa, Honore Laurent, Lwe ya Shaka, Ilembo Janwa pamoja na Rodrigo. Nikienda upande wa timu ya AFD uko na Huseni Hisa, Ruhuri Mzaliwa, Rashid Shukuru, Byamungu Akili, Lambert Wilonja, Daudi Selemani, Amosi Lusakanya, Rashidi Isaya, Cesar Thomas, Felisa Sokol pamoja na Faustin Yahuda. Okay.
Mali sasa hivi ipo miguuni mwa timu ya D1 Bilombe na Tumba Njambana mpira. Shusha nyuma huku anamuona Belvo pembeni kwake Mlebwa. Rudisha tena huku.
No dembo na ya ikanisa wala mcheza yeye.
Namna gani wamepoteza. Wanaanza tena huku haraka haraka. Rodrigo anahacha pembeni huku kwake Ilembo. Ilembo bado anao. Sogeza nyuma huku lakini amekataa kabisa hapa fullback Faustina.
Hata imu Ilembo.
Haya, wanaanza tena Ilembo.
Tuliye Ilembo mwana anapasa
Cheza kwa kifua. Ilembo bado anatuliza kwa paja. Ilembo amepoteza mali ile pale.
lakini leka mukombweno.
Haya, wanaanza sasa. Ndombolo bado anashusha huku na babatiza kwa kichwa. Haya bwana. Irani kuna vita. Namna gani Mlebwa anaudokoa mpira ule pale na kucheza vizuri kabisa.
Mlebwa.
Yupo chini pale Tumba. Ulimbabatiza usoni.
Acho manya achimanga.
Makocha wa timu zote mbili vita vikaliki. Si kwa kocha wa AFD Leho au kwa kocha wa timu wa D1 Galas.
Uwezo wao ole Amosi lakini Nlebwa ana
Madaktari wanaitwa.
ula bwana akombwe
Tumba bado yupo chini.
pambana na Amosi.
Vipi, bado damu inamtoka huyo? Ulimgonga puani.
Amos ocho atose neno.
Hehe. Ni hatari.
Sasa Nlebwa bino bya
Kandanda ya siku ya leo ni nzuri sana.
mmoja.
Mambo yapo freshi.
Semo pa asaki.
Kala ni nzuri sana.
Apigwa kursa abele pa.
Tayari hapa watu wameshakuwa wengi, wamefurika kweli kweli, hamna hata sehemu ya kutema mate.
Asatu ibyo bwatanga. Itoni mobwela Nlebwa wa kursa ya kwanza abashe ya abele abashe. Ya asatu alewe. Ya asatu anjiba antana machenga.
Haya, wanaanza Levie Mlebwa anadumbukiza kukitafuta Rodrigo, lakini amekataa kabisa pale. Sogeza tena huko Rodrigo katikati ya msitu, tuliza vizuri pale, wanaanza tena. Haya, pembeni tena huko kwa kinambari 80, huyo hapa Ruhuri amepoteza foul.
Davido. Akano saula ne ocho. Maua tamana om.
Tumba amechezewa rafu, ana matege yake amazing.
Ni chwana munda la kumbakaye we putu bio. 0-0. Amosi de poto ah. Idogo bel ujo nichondela Amosi. Tacho blage na bibi to eyo.
Adumbukiza mpira huku, namna gani ameswata pale, anauacha unakwenda mje, nakuwa ni goal kick.
Mina sawa deni.
Rashid Shukuru,
Hapa wagenda tuni wakabaki. Kapa moto aibisha toleberu nsuku betu.
goalkeeper Hussein Hisa anauanza haraka haraka hapa,
Chwana bo mwana bola bo bobyo. Eske Isaka lele mu mashiba
shosha pembeni huko. Haya, dumbukiza mpira huku, kintafuta namba 7 Cesar, lakini ameshindwa. Mlebwa anaupandisha kwa juu huku, tuliza vizuri goalkeeper Hussein.
Ino ano ye.
Wanaanza haraka haraka huku, Lambert Wilonja
De ya basi.
dumbukiza pembeni huku kwake Daudi. Daudi anagonga huku akintafuta nani?
Tumanya hiyo. Ye, tumanya na nusu wewe.
Belvo pembeni kwake Tumba, anashusha huku Tumba, lakini hakuna mtu wanaufuata, lakini ameshika vizuri kabisa hapo Lambert Wilonja. Bado anaangalia ataanza na nani, gonga huku, lakini Mlebwa tena anarudisha shambulizi lile pale, gonga tena kichwa kizuri, tuliza katikati uwanja. Haya, wanakwenda vizuri. Janwa pembeni huku kwake Tumba. Tumba anaangalia, anaanza kwake Mlebwa, gonga dadadana nzuri sana hiyo. Pembeni huko kwake nambari 16 Honore amepoteza.
Morrison tike ya mutumi au.
Ruhuri amepoteza. Namna gani? Bado ni kapiteni
Uno.
Rashid Isa anagonga huko, anauinua vizuri sana, tuliza vizuri kabisa pale Ndombolo, nagonga pembeni huko kwa namba 7 Cesar Thomas.
Davia
Cesar Thomas, wawe makini sana na winga huyo. Kwa Ndombolo, gonga kule, lakini amekataa kabisa. Alikuwa amemwona vizuri sana Felix.
Kombele ne tonto boto de eh.
Sogeza kule, lakini ameseleleka vizuri kabisa hapa na kuokoa mpira ule pale Faustina. Inua huko Ruhuri. Dumbukiza tena kwa juu akintafuta Felix. Gonga kwa kichwa, hatari. Felix yupo mbio, anaufuata kwa kasi sana. Felix bado anazongwa zongwa. Vuta mtu, referee anasema ni fair challenge.
Bano bare fari piki ba.
Babeto gonga pembeni huku akintafuta nambari 11, hatari, wanakwenda sasa.
Cheza huko lakini amezidiwa. Cheza vizuri golikipa Hussein Isaya. Golikipa anaanza na mchezaji wake Ruhuri Mzaliwa. Ndopokeza huko lakini hakuna mtu. Mchezo bado haujatulia. Wote bado wapo juu juu. Arusha haraka huko Rodrigo pembeni kwake Tumba katikati anauinua kule akitafuta nambari 11. Shika vizuri
Atindi ba Ronaldo wetu. Ombela mpaka niko la Ola eke ola Eric Manyola mutumie. Atindi ba Drogba.
Mzaliwa Ndombolo akipepetana na dogo mwenzie kila amekataa pale. Tumba bado amepoteza. Tumba shusha kwake Rashidi, namna gani? Rashidi anamwona Felix bado alitete. Rashidi goal kick.
Nambela wimu.
Unadumbukizwa huko lakini shika vizuri kabisa hapa Lebwa kijana matatari sana. Refa anasema aliunawa mpira. Lebwa aliunawa mpira.
Acha ushoga wewe bwana. Advantage bana. Wale na mpira wale. Usije tu.
Wilonja Lambert anashusha mpira ule kule, gongwa kichwa kizuri, bado unasogezwa tena, unaokolewa na Luba. Wanaanza tena huku akiwa umetolewa nje, unakuwa ni mpira wa kurusha kuelekezwa upande wa timu ya D1.
Tofungishe, mutofungishe.
Rusha mpira lakini hakuna mtu, inakuwa ni goal kick. Haya, goalkeeper Venasi Mona Biobe naanza haraka haraka huku, tuliza vizuri David, lakini ameshindwa. Haya, Ilembo sasa, Maestro Ilembo anasogeza huku, hakuna mtu. Shika vizuri goalkeeper Venus Hussein Isaya. Haya, wanaanza tena huku, David ni mfupi lakini mambo anayoyatenda hey, ni hatari bwana. Sifa zimezidi mkutoa mtu, unakuwa ni wakurusha kuelekeza upande wa timu ya AFD Maendeleo. Na Yeluba anakwenda kurusha. Kipindi cha kwanza milango bado ni migumu. Rodrigo cheza vizuri, bado Ilembo amepoteza mpira ule pale. Haya, sogeza mpira ule pale, namna gani ile kapitani Isaya Rashidi gonga, lakini hakuna mtu. Luba pembeni huko kwake Rodrigo, zuia vizuri kabisa pale. Ilembo wekwa chini pale, golikipa anakuja kushika vizuri Hussein. Wanaanza haraka haraka tena, bado Shauka pembeni tena huko Luba, Rodrigo, bado Rodrigo anaangalia ataanza na nani, amedokolewa mpira ule pale, umepotezwa. Haya, wameanza tena, rusha haraka haraka, Luba cheza vizuri namna gani, bado ndani ya box unaokolewa vizuri na Mzaliwa. Cheza kwa kichwa pale David, sogeza huko, lakini waziri wa mambo ulinzi upo vizuri kabisa pale. Sogeza pale Tumba, shusha huku kwake Luba, anagonga huku lakini unagongwa kichwa. Sogeza tena huku Mzaliwa, namna gani Shauka. Shauka anauinua mpira ule pale, hatari. Honore amezidiwa mbinu, alikuwa ni Ilembo. Wanaanza haraka haraka, ndombolo ya Soro. Haya bwana, gonga kwa lakini unakolewa.
Matamina na sisi stamina chenga ina miguu.
Half time, kipindi cha kwanza kimetamatika. Mabao bado ni 0-0, milango bado haijafunguka. Ikiwa hivi wote watakuwa na pointi 6 kwenye kundi lao hili. Mimi ni Charles Msambia, nipo na Omi bana tengeneza mambo vizuri sana pamoja na Nzeze Don akitupiga kijicho cha ushikaji hapa. Tukutane kipindi cha pili.
Kasaco TV, we make it happen.
Okay, barabara mtazamaji wa Kasaco Kasaco TV, na hii ni Kasaco Cup Moja kwa moja tumeingia tena kwenye kipindi cha lala salama. D1 na AFD Maendeleo. Milango bado ni migumu, tunakuja kushuhudia dakika zingine 45 za kipindi cha pili. Nani ndiye atakayeibuka na ushindi? Nani ambaye atakayekwenda kilia nyumbani kwao? Tayari ngoma limeanzishwa, kipindi cha pili, lala salama hii. Haya bwana, Rodrigo ndo ana mali ile pale, anagonga pembeni kwa Ketumba, sogeza huku kwa Konore, anauinua katikati uwanja, wamepoteza. David unambabatiza mtu pale,
Leta kale, leta kale. Abwana, jode bwana.
kwenda vizuri, ameseleleka pale, unakuwa na kurusha faida kwa timu ya Day One. Wanarusha haraka haraka, tuliza kwa paja Mlibwa, anasogeza juu, gongwa kichwa kizuri, bado anao, anauokoa tena. Belvo, Luba, Shauka, Belvo, Luba amepoteza. Majaliwa anagonga kula, lakini hakuna mtu, anagongwa kichwa kizuri na Libwa. Sogeza tena kichwa kingine pale katikati uwanja. AFD bado anaongoza, wamepoteza mpira ule pale. Tumba anauinua kule, anagongwa kichwa kizuri kabisa na Lambert. Unatolewa mji na kuona kurusha kuelekezwa upande wa timu ya AFD. Arusha haraka haraka pale Rodrigo. Bado anaangalia, gonga chenga kwanza. Amekubali Mlebwa. Nafinya mtu. Gonga kisigino. Rodrigo, Mlebwa. Mlebwa anashusha huku, gongwa kichwa kizuri kabisa pale. Umeokolewa vizuri kabisa na Rashid Shuri. Belvo, Rashidi agonga huku kwake Ndombolo, hatari. Ndombo! Hey! Ulikuwa umeona wapi? Da! Shuti off target. Mabadiliko. Amekwenda benchi Rashid Shukuru. Anatambulishwa kwenye mchezo Jera. Nambari 13. Anaitwa Mpenda Gerard. Nambari 13. Haya. Wanaanza huku. Gerard cheza kwa kichwa, anautoa nje. Faida kwa timu ya Diwani, unakwenda kurushwa haraka haraka pale. Shauka Luba sogeza huku, namna gani Lembo amepoteza. Wanaanza tena huku, mzaliwa anagonga huku akitafuta Cesar kwenda mje, ni wakurushwa tena kuelekezwa upande wa timu ya AFD. Lebwa anarusha mpira ule pale. Haya, wanakwenda sasa. Janua sogeza pembeni huku, kona.
Aena matwazo ya automati.
Haya, kona inagongwa kwenda mje. Enzi zetu unaangalia kiatu. Sasa hivi ikiwa umekwenda mje unaangalia wapi? Aliumwa funza vipi? Tumba Rodrigo pembeni huku, hatari namna gani? Nataka kupaisha na kisogo na nini, sio kisogo eh? Wanaita kisigino lakini ikataa. Aya, shusha tena vizuri kabisa hapa, nambari 31. Hatari ndani ya box. Oho, alikuwa tayari amekwisha otea.
Wacha haya tola
Haya, nagongwa haraka haraka huko tena, ameanza nyuma David.
Zedon.
Ainua kule lakini unaokolewa.
Unainuliwa huko akintafuta Luba Rodrigo. Rodrigo bado anao. Bado anaangalia, gonga danadana pale. Amevuka. Gonga kwa lakini Gerard amekataa kona. Kona nyingine inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya AFD.
Lakini ni hapa sawa mara.
Kona inagongwa chini chini, unaokolewa. David. Takutoa mtu chogo bwana. Belvo Luba Lweya. Gonga kwa hatari. Cheza vizuri goalkeeper. Alikuwa tayari amekwisha otea. Jano Bya Ombe. Na wachezaji wazuri AFD. Haya, ngome inagongwa huku Belvo. Cheza vizuri kabisa. Lweya. Cheza kwa kichwa pale. Nafuata na kwenda mje. Ni wakurusha kuelekezwa upande wa timu ya AFD. Narusha haraka haraka pale Lweya. Cheza vizuri kabisa pale Gerard. Akwa Gerard. Ni huyu Faustine ya. Mabadiliko mengine kupanda timu ya D1, anakwenda benchi nani?
Uno kwanza.
Anakwenda benchi Janwa Byaombe. Ametambulishwa kwenye mchezo.
Unajua swingira katika
John Kimpu. Majina hayo. Sogeza huko hatari. Ndombolo namna gani? Shika vizuri goalkeeper.
Ubintu mukula na mabo mabiri.
Wanaanza tena. Mlebwa shusha mpira ule pale. Na kwenda lakini amedokoa mpira ule pale. Da. Na kona kurusha kuelekezwa upande wa timu ya D1. Rusha haraka haraka pale. Amekataa.
Aingira na makala.
Namba 8 ambaye ametokea benchi John. Sogeza tena kule Lebwa na ugonga, tuliza vizuri pale. Umechezeana mazambi, ni foul na gongo kuelekezwa upande wa timu ya AFD. Babeto. Babeto bado naangalia Tanzania nani? Haya, mzigo unapelekwa kwa, lakini unakolewa vizuri kabisa hapa na David Cesar. David amepoteza. Haya, D1 sasa. John Lebwa anaupaisha juu, anagongwa kichwa kizuri pale. Anaanza tena hapa Kashindi. Rashid nagonga huko Belvo. Luba.
Mwana mtufungie.
Ashushwa kule namna gani amesereleka Katari. Oh, Rodrigo. Rodrigo! Ah! Shooting off target. Goal kick. Da. Tungezungumza lugha nyingine hapa. Watu walikuwa tayari wamekwisha bana pumzi. Wakiangalia kila ambacho kitakachokwenda kufanyika. Da. Oho. Aliteleza fullback huyu. Rukaina moja kwa moja miguuni mwa Rodrigo. Haya, Ndombolo sasa. Cheza vizuri Ndombolo. Anavuka pale lakini amekataa kabisa. Cheza vizuri pale. Naanza tena pembeni Mlebwa. Mlebwa anacheza huko.
Namna gani Rodrigo wamekataa. Namna gani David ulitaka kupeleka wapi? Haya, wanakwenda sasa. Shauka gonga pembeni huku. Hatari. Rodrigo. Rodrigo bado anao. Rodrigo anapeleka kijiji cha watu. Sogeza huku, hatari. Namna gani? Ilembo. Ah. Hey. Haya bwana. Nakuwa ni goal kick.
Si
Kocha anatafuta bao, anataka ushindi. Hataki michezo michezo. Haya, Felix sasa counter attack. Wanakwenda sasa vijana wa leo. Gonga pembeni kwa Ndombolo, namna gani ameshindwa kuzuia mpira ule pale. Da. Cheza vizuri kabisa Venus. Golikipa wa timu ya D1. Haya. Shauka. Sukumwa paka mje kabisa na Faustin. Ni kurusha kuelekezwa upande wa timu ya D1. Haya, wanakwenda sasa Rashidi. Gonga huko lakini amekataa kabisa pale Tumba. Rashid anarusha haraka haraka huko kwake David. Gonga huko namna gani? Unakwenda mje. Amegonga shavu na nyavu zile za upande wa timu ya D1 na kuwa ni goal kick. Haya, wanaanza haraka haraka huko. Luba anatuliza mpira ule pale, Luba anainua jahazi lile. Namna gani? Da. Hey, wewe Wilonja, wewe ulitaka nini? Hey, David michezo ya Mazambi na Gerard. Sio Gerard, ni John. Foul inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya D1. Na mbana mpira sasa hivi ni Wilonja Lambert. Dakika inakwenda kutimia 12. Haya, wanakwenda tena, hatari. Felix Jazo. Oh! Kashindi Rashid Isaya. Ulitaka kufanya nini goalkeeper? Cesare, angalisho brother. Familia na kutegemea. Usije ukateuka nyonga ukabaki mzigo kwa familia. Ulitaka kwenda wapi? Mipira kama hiyo haishikwi ovyo ovyo. Iligongwa vizuri na Felix. Goalkeeper akautema moja kwa moja, hakuwa na kigugumizi. Kashindi Isaya, Rashid Isaya aliudumbukiza moja kwa moja, huku nyavu zikiwa na mzoea nyuma, kastukia tu nyavu zikimzomea. Wao wao wao, mashabiki wamechizika, mashabiki wamefurahi. Le kapitene, le kapitene Rashid Isaya wanasema tumemaliza shughuli, tumemaliza kazi, tumemaliza kile ambacho tulikuwa tumeagizwa. 1 kwa timu ya FD, 0 timu ya D1. Tumerudi tena tulianzishe. Tayari mpira umekwisha pelekwa kati pale. Mtu tayari kashalamba moja huku. Haya. Wanaanza haraka haraka, wamepoteza tena. Felix ni mwiba kijana huyo. Wamepoteza. Luba. Pembeni huku namna gani? Gerard. Gonga huko, lakini refa anasema ametendewa na mazambi. Luba Lweya anauchonga mpira ule pale, unagongwa kichwa cha kinumenume bado. Namna gani Ilembo? Anza tena. Namna gani John? Wamepoteza. Rodrigo. Tumba. Wamepoteza. Tuliza kwa paja. Belvo toa mje. Na kwa kurusha kuelekezwa upande wa timu ya D1. Bao moja kwa timu ya FD Maendeleo. D1 bado hawajapata kitu.
Kakre.
Na ni kipindi cha pili.
Hawa wanarusha haraka haraka.
Akifunga kule senke.
Faustin sogeza huku, Belvo ametuliza mpira ule pale. Amepoteza tena Belvo. Faustin. Offside, alikuwa tayari amekwisha otea. Felix
Perda sasa.
alikuwa tayari amekwisha otea. Kocha leo bado anatoa maelekezo kwa wachezaji wake. Wanaanza haraka haraka hapa. Luba anaushusha mpira ule pale, unagongwa kichwa kizuri katikati ya uwanja.
Bo yale
David anagonga pembeni kwake Ndombolo. Ndombolo namba 10 yule bado anao. Ndombolo anaangalia ataanza na nani? Gonga pembeni kwake namna gani Rashidi?
Alikuwa amefunga. Ishile wewe
Inakuwa goal kick. Na refa anatoa maelekezo kwa wachezaji wote wawili, Shahuka pamoja na Faustin. Timu ikiwa inafanya vizuri, mashabiki huwa ni wengi sana.
Ndio tutaangalia sasa.
Anaanza haraka haraka Venus. Pembeni huku Belvo amepoteza. Haya, Tumba pembeni huku kwake Rashidi. Rashidi anagonga kwake Felix. Hatari namna gani? Asa sare. Oh, cheza vizuri goalkeeper. Oh. Hey. David alijaribu kumpima urefu goalkeeper huyu Vera, na yupo chini, wamegongana pale
Golikipa kwa ameachia mpira
goalkeeper Venus pamoja na David,
Ule mpira kuachia, ule mpira ulimshtukiza tu.
na ndio hivyo. Golikipa alikuwa haja
Ulimshtukia sura hata bayige.
na bado yupo chini pale Venus,
Mabi no na ucho mpa.
nibishile beba ule mchezaji opika lo.
Bila ele ni wewe nangu nani ya magoli no.
bado yupo chini. Madaktari mjiandae kwenda kutoa huduma ya kwanza pale.
Kama useki bado kuluma.
Nisikilize sasa, mimi nikuona, tulia. Nakwambia hivi, cheza mpira.
Unaangusha vyangu.
Haya, mzigo unapelekwa kule kwake mzaliwa Ruhuri, anasogeza mpira vizuri sana, lakini unakwenda nje
Midena haya. Midena haya. Ah, no mimi.
na kuona kurusha kuelekezwa upande wa timu
Washipikwe
ya AFD,
Tona chonge uchile oh.
na goalkeeper yupo chini pale Venus. Madaktari wanaitwa kwenda kutoa huduma ya kwanza. Subiri tuone ripoti ya madaktari. Je, ikiwa ataendelea na mchezo au atafanyiwa sub? Mpaka mchezo sijawahi kuona timu ambayo imeleta dumu la maji huko. Wote timu kama zote wanachukua maji ya nani? Uwai. Timu zimejipanga kweli kweli.
Emishana wetu wa F kabisa kichwa jere wangelo.
Bado yupo chini goalkeeper,
Badilisha
apewa matibabu.
Demio. Wani M.
Anawahakikishia mashabiki kwamba nipo tayari, nipo tayari kwa kuendelea na mchezo.
Yani boro chankami.
Mpira unarushwa ule.
Ba
Daktari alikuwa bado yumo.
Ya pesa.
Tolewa tena mje tena, unakuwa ni wakurusha kuelekea upande wa timu ya AFD.
Kwenye saa yangu hapa inaonyesha dakika 21.
Anatupa.
Rashid Isaya, Wilonja Lambert, gonga kichwa kizuri kabisa pale Babeto, sogeza tena huko katikati ya uwanja. Haya, wanakwenda Felix pembeni kwake Cesar. Cesar bado anao, naangalia Tanzania nani, jaza manjano huko, nagongwa kichwa kizuri na Mlebwa. Rodrigo Tumba anashusha kula, akintafuta Ilembo. Ilembo anatumbukiza huku, nagongwa kichwa. Ah, namna gani? Gonga vizuri pale, lakini umechukuliwa na Lambert. David. Haya bwana, sitaongea. Ndombolo hatari. Ndombo! Cheza vizuri kipa. Ah! Na bado upo chini. Goalkeeper Venus pale pale kwenye mshono. Maumivu ni hatari kwake. Bado yupo chini na tafsiri ya refa kwamba ni kona. Wamepitisha wembe pale pale. Madaktari tena wanaitwa waende wakatoa huduma ya kwanza. Kwa mara hii tutarajia kumwona benchara bora. Tumba angeteuka nyonga pale. Hey. Haya bwana. Ulitaka kutuia mtu wewe. Hey. Aha. Goalkeeper anaomba sabu.
Pamwichi minye iya.
Yabwelaka eko inakilo WhatsApp ebo.
Po chini. Amekwisha homba waweze kumbadilisha. Na kwenye benchi hapa tayari tumeshamuona namba moja mwingine tayari amekwisha simama. Jean-Marie Amis.
Hiyo lapigwa ituli ile ya uma beba.
Bado hali ni tete, D1 wapo nyuma kwa bao moja dhidi ya timu ya AFD. Matokeo yakiwa hivi, kundi lao litazidi kuwa mbaya zaidi. Lakini nilitabiri mchezo huu utatoka draw. Nilitabiria draw. Kitusubiri tuone hali itakuwaje.
Bala rekodi babi. Bala kufunga ba.
Dakika inakwenda 25. Jean-Marie Amis amekwenda kutambulishwa kwenye mchezo baada ya Venasi
Wewe ukapoteza dakika zenu.
kuhumia. Ameingia Amisi Jean-Marie. Sanjari na upande wa timu ya AFD wanataka kufanya mabadiliko na wao.
Golikipa hivi na
Anakwenda benchi. Tayari kona hatari. David bado achia ngwajo mbali sana David, namna gani? Oh! Kataliwa pale. Ah, bado umegonga kwenye kisogo hapa. Unasogezwa tena pale, hatari. Bado tabu ipo pale pale. Rashid cheza mazambi. Aha.
Haya, wanaanza haraka haraka. Diwan gongwa kichwa kizuri pale katikati uwanja na Gerard. Rodrigo pembeni huku kwa Konore.
Batano bale batatu.
John asogeza kule, lakini namna gani ya Mungu akili kona amekwenda benchi Daude Suleiman. Ametambulishwa kwenye mchezo nambari 17 Lobonga Ebasomba. Diwane na wenyewe sio kinyongo, na wao wamefanya mabadiliko. Anakwenda benchi Ilembo, anaingia nambari 7 Shauri. Atazama kona inagongwa, cheza kwa kisigino, namna gani umepotea. Haya, haya, bado tabu ipo pale pale. Ndombolo Ndombolo anashusha pembeni huku kwake Cesar. Cesar anaanza na nani? Gonga pembeni hapa. 17 sasa anaushusha huku. Oho. Bado.
Abombo bibi AFD.
Faustin pembeni huku, hatari namna gani Felix? Oho, cheza vizuri kabisa pale Jean Marie. Oh. Hehe. Haya. Wanaanza tena. Bado tabu ipo pale pale. Yupo chini pale Felix. Aligongwa kiatu cha shikaji tumboni. Dakika inakwenda ya 29. Kipindi cha pili kwenye saa yangu, huku AFD wakiwa wanaongoza kwa bao moja.
Ubwira ubutwalo gaka na kiza.
Madaktari wanaitwa
Nao tena unahitaji
wa AFD.
Yaani kile fa yose unihitaji.
Na yupo chini pale Felix. Felix Asokolo. Subiri tuone hali itakuwaje. Madaktari wamemtoa nje. Tupate taarifa, je, ataendelea na mchezo au la?
Ola bebe sasa ule oshiboka kila namba yako ina.
Shida ubutwela bebe
Haya, wanaanza huku, Shauka anagonga huku, hatari, anagonga kichwa ya Mungu akili. Haya, mpira unaokolewa ule. Wanaanza tena Shauka, Luba, Lweya pembeni huko amepoteza. Namna gani Ndombolo anagonga kwa, lakini hakuna mtu, unakuwa kurusha kuelekeza upande wa timu ya AFD. Narusha huku haraka haraka, Shauka anza pembeni huku. Belvo
Ale Yamale aenda balo.
Luba Ndombolo pembeni huku ni Bebe Ndombolo sasa sogeza kule, lakini hakuna mtu. Jean Marie Amis anaushika vizuri mpira ule pale. Haya, wanainua tena, tuliza huku. Haya bwana, wamepoteza. Okay. Felix tayari kwa Cesar, offside. Kadi ya njano kwa nani?
Anaingia na mbwembwe sana.
Kadi ya njano kwa John.
Magoli wapi tuli? Ele
John Kintu ambaye ametokea sabu. Na haraka haraka unagonga kichwa hapa. Hatari. Oho, Rodrigo.
Rodrigo! Ngoma draw. Nani alisema Rodrigo hawezi tena? Nani alisema Rodrigo hawazibu? Mshambuliaji mpole sana, lakini mguu wake una mambo, mguu wake unanena kwa lugha tofauti. Rodrigo amwasimamisha mamilioni ya mashabiki wa D1 moja kwa moja. Tambo nyingi sana kwa mashabiki, tambo nyingi sana kwa wachezaji. Walitamani sana bao la Rodrigo, tayari amekwisha tikisa nyavu. Golikipa alistukia nyavu zikimzomea nyuma. Wow, wow, Rodrigo, Rodrigo wamedraw ngoma 1-1, ni 1-1 sasa. Hehe, mpira umechangamka, zoni ya 14 sasa imechangamka, uwanja umechangamka, watu wameitika, mashabiki wa D1 wamefurahi kweli kweli. Kocha Galas ameshindwa kujizuia mpaka dakika hii bado upo chini tu, anaangalia Galas. Hehe. Rodrigo kadi ya njano, alivua jezi. 1-1, dakika 32. Ndombolo upo chini. Mabadiliko mengine kwa upande wa D1,
20
Captain Luba
Luba. Boy.
Luba amekwenda bench, Kicho amekwenda kutambulishwa kwenye mchezo huu. Haya,
Tunaganye.
Kicho. Haya, tazama free kick inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya AFD ya D1. Ananyoshwa, shika vizuri Jean Marie Amis. Kona aliusindikizia nje. Namna gani Jean Marie? Hey. Dakika inakwenda ya 33, 34.
Ah, feda kibinya nefu kwelo je kana. Ila mucha ele. Wadun.
Kona hiyo nagonga kuelekezwa upande wa timu ya D1.
Ele kona.
Referee anasema ni free kick.
Olampela goalkeeper babi. Umeona? Iya babe ofu.
Nini?
Ele kona.
Referee anasema ni free kick. Na mchezaji wa D1 yupo chini pale.
Minimum.
Hey. Nini Babeto? Anachongwa vizuri huku, namna gani unachezwa vizuri kabisa hapa na Gerard. Tolewa nje na kuwa ni goal kick. Haya, kandande na rushwa huku. Gonga kichwa kizuri kabisa pale. Bado. Cheza vizuri mzaliwa. Anaupandisha huku. Tafuta nambari 13 namna gani?
Motinga ewe. Mwenye lake lo motinga osi opika hivi. Udogo. Udogo sio mchezaji. Yaani udogo ni mcheza, ni mzarau ile mechi.
Babeto.
Eh?
Shusha chini chini, amekosea. Haya. Namna gani Rashidi?
Mutulize mpira kwa unaona kwa subiria mpira.
Gonga kichwa kizuri katikati. Unadumbukizwa kule Gerard. Nagongwa huku, hatari Shauri.
Haya pete kati.
Shauri bado. Shauri anaanza pembeni kwa Konore. Sogeza huku. Hatari. Namna gani John? Amepoteza mali ile pale. Haya, Ndombolo anafuata lakini Belvo anaugonga pembeni huku.
Huyo hapa. Magoli.
Wanaanza tena D1. Pembeni huku Rodrigo John Anausogeza huko lakini unagongwa kichwa kizuri kabisa hapa na Wilonja.
Halo. Atake.
Haya Bebe.
Bile.
Bebe bado. Bebe anaangalia Tanzania nani? Gonga kwake Cesar lakini anababatiza hapa. Amekataa pale Nlebwa amegongwa boot. Ni foul na gongo kuelekezwa upande wa timu ya AFD.
Sawa.
Nlebwa siku zote huwa haongei sana. Kadi ya njano. Anasema mbona ni mara moja tu. Amna hata kumkanya mtu. Haya bwana. Babeto anajaza kule. Shika vizuri goalkeeper Kisa Hussein. Haya wanakwenda vizuri Isaya. Pembeni pale. Sogeza huko hatari Bebe. Anatanguliza huko kwake Gerard namna gani? Oho.
Bebe biponde.
Haya, nakuwa na kurusha kuelekeza upande wa timu ya AFD. Haya wanarusha haraka haraka. Namna gani? Haya wanakwenda sasa nambari 16 huyu Honore namna gani? Tolewa mje na Gerard na kurusha tena kuelekeza upande wa timu ya AFD. Rusha haraka haraka pale Mlebwa.
AFD kiwafunga ba.
Tuliza kwa kifua pale.
Yaani akaba simina mechi omi. AFD ta hata mwe.
Faustin Wilonja. Gonga kichwa kizuri pale kabisa pale Babeto. Luba. Sorry. Ameunawa mpira mchezaji wa timu ya AFD, ni faul na gongo kuelekezwa upande wa timu ya AF.
Jamaica yo mia labda.
Ah, mango kocha a reserve jo.
Babeto. Dakika 39 hiyo. Gonga kichwa kizuri Wilonja tari. Namna gani Tumba? Tumba anababatiza mtu. Honore bado. Honore gongo kwenye kichwa pale unaokolewa. Hey.
Asenyo.
Aha, uwanja wote umelalamika kwamba ni penalty. Na wapo chini wachezaji wawili wa timu ya AFD. Yupo chini mzaliwa. Madaktari wanaitwa waende kutoa tiba. Vuvuzela za AFD kama vile pumzi imekata kule. Hazisikiki tena. Mmoja kati ya wale majeraha wawili, mmoja amesimama. Bya Mungu akili. Mzaliwa Ruhuri bado yupo chini.
Jamaa aloanisha jezi kionekana ile nimetoa.
Yeye ameshachafuka afanye.
Na yeye pia amesimama.
Rashidi wa ina manga kina namba 4 ya Belva. Ndio ni mkuti achumbura mkingira na mango kina umie chamanga.
Haya. Ngoma Ilali unakuambia zega ile Lambert Wilonja sasa anaanza huku. Lambert tena. Weka chini chini kwa Kibebe katikati ya uwanja. Nagonga kwa kintafuta Ndombolo hatari. Ndombolo bado anao. Anaonekana kuwa mwiba kwenye mchezo huu. Ndombolo yeye na Belvo. Gonga Paulo na babatiza Belvo kwenda mje. Ni kurusha faida kwa timu ya AFD. Matokeo ni 1-1, dakika inakwenda 40. Kipindi cha pili cha lala salama. Haya, mzigo na rusha ule pale, tuliza kwa kifua. Bebe kwekwa chini, refa anasema ni fair challenge. Faustin Honore Bya Mungu akili pembeni huko, cheza vizuri,
Kama saba huyo amefanya nini?
Huu saba ni bure huu. Wewe
sogeza mpira ule pale, lakini amepoteza.
Pira ni ndaga wapi dogo pia.
John
Bana nani alianza pigare
Shauka
ya kwake sasa
tafuta shauri, lakini hujamfikia.
Gerard cheza vizuri Mlebwa na heda ni wakurusha kuelekeza upande wa timu ya AFD. Felix anarusha haraka haraka lakini Mlebwa amekataa. Shauri anagonga huko lakini hakuna mtu. Gerard sogeza pembeni pale, unatulizwa kwa paja. Bado kosa kosa. Namna gani Saya chini chini. Shika vizuri goalkeeper.
Mechi inaisha.
Nora anacheza kwa kisigino akintafuta Rodrigo amekataa kabisa. Wilonja na kurusha kuelekeza upande wa timu ya AFD.
Ale unge.
Wanarusha haraka haraka pale. Dumbukiza majaro safi ile pale lakini naokolewa na Byamungu akili. Gonga tena kichwa kizuri pale Belvo. Bado vijana wa Galasi bado wanamiliki balo ile. Shauka Belvo tanguliza ngoma ile pale, unachezwa kichwa kizuri. Haya, Shauka gonga chenga kwanza, amepoteza mali ile pale. Isaya Ndombolo hatari. Ndombolo sasa anakwenda. Ndombolo anakwenda. Nagonga huko akintafuta Cesar. Namna gani? Ameuvusha mpira ule pale Cesar. Bado cheza vizuri Felix. Felix gonga chenga kwanza. Felix Cesar. Cesar bado anaangalia. Nafinya mtu anashusha huko atao. Cheza vizuri goalkeeper. Ah! Nani alisema hawezi? Nani alisema hawezi? Walinitendea mazambi. Jean Marie Amis. Wenzetu wanasema Jamali. Akina nani hao ambao wanasema Jamali? Alikuwa ni Jamali. Watasikia tutakula wali. Haya bwana. Kwa mtu chini hapa. Wanakuambia Zega Ilali. Mshindi lazima tumuone kwa siku ya leo, lakini muda uruhusu tena. Dakika na kwenda 44 kipindi cha pili wamepoteza. Okay. Wanakwenda sasa. Yes, Gerard anauinua kula kintafuta Ndombolo bado. Gonga huko kwake Felix, hatari. Felix! Oh. Umeliona wapi goli wewe? Shoot off target, unakwenda mje. Ni goal kick. Belvo analalamika. Unaniachia mzigo brother. Hey. Oho. Haya, wanaanza tena haraka haraka vijana wa Diwane. Vijana wa Galas. Bya Mungu akili tuliza kwa kifua. Anaupepeta kwa juu, kuna unagongwa kichwa kizuri. Katikati uwanja. Bebe anauinua kule.
Mokyo.
Belvo na Ndombolo. Yupo chini Ndombolo, refa anasema ni fair challenge. Tumba anasogeza kidogo pale lakini amekataa. Pindi cha pili. Mabado ni 1-1. Rusha haraka haraka pale, namna gani amempushi Gerard, alikutana na kisiki.
Hata chauzi utawajo waje si maneno watezo wake.
Wilonja Lambert. Jaza huko lakini unagongwa kichwa na Tumba. Sogezwa tena huko. Amepoteza. Haya. Jera. Pembeni huko kwake Tumba. Oho. Ndombolo. Ndombolo bado ana mali ile pale. Chenga nzuri kwenda mji ni wa kurusha kuelekeza upande wa timu wa Diwani. Narusha haraka haraka, tuliza kwa kifua pale, unaokolewa vizuri kabisa pale na Mlebwa. Namna gani? Faustino. Mlebwa anarusha mpira pale lakini unatolewa tena mje na Gerard.
Okyo dogo tale e mokyo musa ke we.
Morrison anarusha haraka haraka pale. Tumba sogeza kule, lakini mikononi mwa golikipa Hussein Isa.
Mtola bi.
Isaya Mzaliwa.
Tola dogo ngai.
Cesar anauinua kule akimtafuta Felix, namna gani amecheza kwa kichwa. Babeto Lebwa katikati. Morrison anachonga kule akimtafuta Shauri. Shauri namna gani?
Ege. Alo le joueur alo.
Aha. Akili yake anaijua mwenyewe. Felix mevuka kwanza wa pili, lakini kakutana na kisiki.
Ono dogo ale mpumbavu.
Babeto Wilonja nagonga huko katikati uwanja. Bibi
Lo, umanya usongo ya ole.
Gerard gonga huku. Bevo cheza na golikipa Jean Marie Amis.
Sio mchezaji huyo.
Dakika 5 zimekwenda kuongezwa. Morrison bado zongwa zongwa pale. Morrison chenga kwanza. Morrison bado. Morrison, oho, kona. Ay.
Yaani Morrison ile tuma mangele ya.
Abele Morrison na Rigo.
Ni hatari.
Akisumbua mangi ni tuma manga. Hapana hapana ula ilembo.
Ile bale mchezaji tale
Honore aka Morrison.
Ewango ya ama.
Shino mechi shino.
Kona ya kipindi cha lala salama ndani ya zile 5 zilizoongezwa. Subiri tuone kona. Napandishwa, cheza kichwa pale, lakini nibabatiza Ndombolo kwa kasi sana. Ndombolo bado anaanza tena nyuma kwa Kibebe, katikati uwanja amekataa. Haya, Rodrigo sogeza huko, lakini daradana nzuri kabisa pale mzaliwa Ndombolo anauinua huko, lakini namna gani? Hatari! Oho, unaokolewa vizuri kabisa da. Haya, sogeza tena pale, namna gani? Mchukuliwa mali ile pale. Cesar sasa anakwenda, refa anasema ni fair challenge. Cesar ndani ya box hiyo, unaokolewa. Ay. Wewe goal kick. 5 zilizoongezwa 2 tayari zimekwisha kwenda na maji.
Yani dogo eh.
Unapera kidogo la dogo Pierre. Yema bani. Dona
Jamali pembeni kwake Babeto anainua huko, lakini amekataa. Ndombolo pale. Haya, katikati sasa, hatari. Isaya
kidogo kiwita technique.
shoot off target, inakuwa ni goal kick.
Ai kina mpira.
Imanyina mpira hifunga manya tu ina mpira wose. Ifunga ni manyina ile tuvile tofauti. Wewe mu umetu haya tu haya beki ya.
Ngenge elenge.
Shughuli kweli kweli, mchezo ulikuwa moto huu, ngoma ni ngumu hii. Haya bwana,
Ata ana
tuliza vizuri. Felix Asokolo, Felix Asokolo bado anaangalia ataanza na nani. Felix anauinua mpira ule pale, tuliza vizuri. Isaya amekwenda mjini wa kurusha kuelekezwa upande wa timu ya AF.
Ibina mpira akiba achi lakini ifunga. Akiba
Mlebwa vipi? Mlebwa Mlebwa anaurusha mpira ule pale, unagongwa kichwa kizuri kabisa na Shauri. Cheza kwa kasi kabisa, chukua mpira ule pale, unabutuliwa. Felix yupo mbio. Felix anatishia kazini kwa Mlebwa, kuna kazi. Tolewa mje ni wa kurusha kuelekezwa upande wa timu D1 tayari umekwisha rushwa, unatolewa kwenye hatari mpira. Bya Mungu akili. Inua mpira ule pale akimtafuta Rodrigo, hatari. Rodrigo anasogeza kwa, lakini unambabatiza mchezaji hapa. Unasogezwa tena, hatari. Oho, namna gani? Namba 7 ushauri. Hey. Hey. Haya. Tumba. Tuliza kwa kifua kabisa mpira pale. Haya, Morrison sasa. Morrison bado anao. Morrison anauinua vizuri sana. Oh! Rodrigo! Dakika ya nyongeza kabisa. Bao la jioni. Jioni. D1. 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 Tayari wanaongoza mabao 2-1. Unaambiwa kutangulia sio kufika. Kazi nzuri ambayo ilisukwa na Morrison, alijipanga, akacheua, akatulia, akainua mpira ule pale moja kwa moja. Rodrigo hakuwa na maneno mengi sana. Rodrigo hakuweza kupapasa papasa, alishusha heda, ilikuwa ya moto moja kwa moja. Golikipa anabaki tu akiangalia. Kocha leo haamini anachokiona leo, maneno amemwishia, anashindwa kuamini anachokiona hapa. Zoni ya 14 sasa imechangamka. D1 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 2 AFD 1. Rodrigo anasema utepe huu unanifaa, utepe huu unanifaa. Anazidi kupewa pongezi na watoto wa kike. Zile tano zilizoongezwa tayari zimekwisha malizika. Rodrigo bado bado, Rodrigo anapata mawaidha. Walikuwa wagumu, shughuli ndefu inakuwa kwa wale wanaoishi mbali. Rodrigo mwiba kabisa wa mchezo huu, mabao mawili amecheza na nyavu, amecheka na nyavu, hana maneno mengi Rodrigo, aongeagi sana. Morrison alimpangia chakula kizuri sana, ni wewe tu wakula. Haya, wameanza tena, muda wote mpira unaweza ukamalizika. Haya, Morrison, Morrison bado, Morrison toa nje. Anapoteza muda na mpira ni umoja tu hapa. Mashabiki wa AFD. Hey, shughuli ni pale kutoka hapa hadi kule mashariki ya mbali sana. Mashabiki wa D1 wana furaha kweli kweli, na mpira umekwisha. D1 wameongoza kundi lao mabao 2-1. AFD kazi nzuri walioifanya, lakini mwisho wa siku wamekwenda vichwa chini na uongozi wao wote kuelekea JD. Haya bwana, muda wote ulikuwa na mimi Charles Msambia. Bado tunaziona tambo za mashabiki wa D1 wakifurahi kweli kweli. Mechi ilikuwa ni ngumu hii, mechi ilikuwa pata shika. Bao la jioni sana ilogongwa heda nzuri ambayo ilipachikwa nyavuni na namba 10, si mwingine Rodrigo. 2 D1 AFD 1. Charles Msambia, siko mwenyewe, nilikuwa na Omi. Bye bye.
Kasaco TV.